Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Gadiel Michael. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeshiriki wote mahali hapa salama. Sisi kama Simba tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho, kwa sababu tunajua mchezo wetu wa kesho ni mchezo muhimu, alafu ni mchezo wa kwanza kwa upande wetu sisi. Kwa hiyo sisi kama Simba tumejiandaa vizuri. Tunajua mashindano hayo ni mashindano mazuri, pia ni mashindano magumu. Zanzibar wanahitaji mashindano haya, wanahitaji kombe hili, lakini sisi kama Simba, sisi kama timu pia tunahitaji mashindano haya tuweze kufika mbali zaidi, tuweze kuchukua kombe hili ili liweze kutuweka katika position nzuri zaidi katika mashindano yetu yote tunaoshiriki. Kwa hiyo sisi kama Simba tayari tumejiandaa vizuri, tumeshafika salama mahali hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Maswali mawili tafadhali.
Anaitwa Ibrahim Musa Saidi, ni kapteni wa Selem View.
Mmejiandaje kwa ajili ya mchezo?
Tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho.
Nyinyi kama wachezaji, tumezungumza kwa upande wake kwamba kiufundi atafanya kazi, lakini nyinyi kama wachezaji sasa, ni yapi ambayo mmeyachukua ili kuweza kuhakikisha mnafanya vizuri?
Sisi kama wachezaji tumehakikisha kwamba mchezo wetu wa kesho tunaenda kuchukua pointi 3 kwa Simba.
Swali jingine. Asante.
Wa kesho na unaofuata au wa kesho peke yake?
Unganisha vyote. Swali litakuangukia huko kwa waandishi.
Okay, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama salimini hapa Zanzibar, na mpaka muda huu unapoongea ni kwamba tuko salama, na jana tumeweza kufanya mazoezi ya kwanza tukiwa Zanzibar katika uwanja wa Mao, na leo tunategemea kufanya session ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Nia na malengo yetu kama club, kama team ni kuyaenzi vile vile mapinduzi. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano yote ambayo yako mbele yetu, ikiwepo Kombe la Mapinduzi. Ukikumbuka last time tulicheza hapa tukafika final na tulipofika final tukafungwa katika mechi ya mwisho na penalti dhidi ya watani wetu wa jadi. Tunaamini kesho itakuwa ni mechi yenye changamoto zake, mechi yenye pressure, kwa sababu sisi kama klabu tunaamini hakunaga mechi rahisi. Siku zote sisi tunaziheshimu timu pinzani na hakunaga timu ndogo. Kwa hiyo tumekuja kuwapa watu burudani, tumekuja kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano haya, na tumekuja kuhakikisha kuonyesha wachezaji wetu, kwa sababu Simba kama timu ni timu ya Tanzania nzima ikiwepo Zanzibar na Pemba. Kwa hiyo tunawakaribisha wapenzi, wanachama, wadau na wote wanaotutakia mema waje kwetu kesho kuhakikisha kwamba wanatupa support na sisi tutawapa burudani kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Okay, samahani waandishi, tunazungumzia mchezo, hatuzungumzii masuala mengine. Tunazungumzia mchezo tu.
Meneja, mpaka sasa hivi kwenye kikosi labda kuna mchezaji yoyote ambaye atakuwa nje na kuweza kukosa mchezo wa kesho?
Tumekuja na wachezaji 26. Tumekuja na wachezaji 26 ambao wapo kwenye usajili kama kawaida, na kama jana mlivyoona kuna wachezaji wawili wengine wameongezeka, mmoja kutoka Ivory Coast na mwingine ni Shibubu ambaye alishazoeleka kabla, alikuwepo katika klabu yetu. Kwa hiyo mpaka muda huu unapoongea tuna wachezaji 28. Nje ya wachezaji 28 inawezekana kuna wachezaji wakaongezeka au wakapungua. Lakini nikizungumzia kutokana na swali lako, katika wachezaji 28 waliokuwepo, mchezaji ambaye tunaweza tukasema anaweza asiwe pati ya mchezo wa kesho anaweza akawa Luanga Tadeo, kwa sababu bado yuko kwenye uangalizi wa madaktari, na inawezekana na Erasto Nyoni. Hawa wachezaji pekee wawili ambao bado wako kwenye uangalizi, wanafanya mazoezi mepesi huku wakiwa kwenye uangalizi. Kwa hiyo naamini out of 28, 26 wako tayari, au wawili wanaweza wasiwe tayari kwa mchezo wa kesho. Nimesema hayuko tayari kwa mchezo wa kesho. Kwa hiyo anaweza kuwa utimamu wa mwili, unaweza kuwa utimamu wa akili, unaweza kuwa ni personal issues ambazo tutaweza kuzungumzia, lakini in short ni kwamba wachezaji wawili hawako tayari kwa mchezo, wanaendelea kwenye uangalizi wa madaktari. Na kama jana walikuwepo mazoezini na kama leo mkibahatika tunawakaribisha kwenye mazoezi ya leo. Ni wachezaji ambao umewaona wakifanya mazoezi ya kipekee. Kwa hiyo walipata injury huko nyuma, kwa hiyo bado wanaendelea taratibu taratibu kurecover.
Je, kwa Selem View mmepata bahati kuangalia labda kugundua mapungufu yao na kwenda kuwafanyia kazi kuweza kupata ushindi?
Sasa hilo ni swala la technicality. Swala la technicality huwezi kuliweka wazi, na naamini na unajua ni kwamba sisi tuna game analyst vile vile ambaye kazi yake ni kuhakikisha anaisoma timu pinzani na kuhakikisha kwamba tunaenda tukiwa tunajua nini tunachoenda kukifanya. Na kama nilivyosema awali, naiheshimu timu. Naiheshimu timu tunaenda kupambana nayo. Mimi siku zote ni muumini wa, yani slogan ya kwanza katika performance yoyote ili uweze kupata matokeo ni kumheshimu mpinzani. Hakuna underdog kwenye mpira. Mpira unadunda, mwisho wa siku ni watu 11 wa pande mbili wanaingia kuhakikisha kwamba wanapambana. Hakuna mkubwa kwenye mashindano. Hakuna mtu kwamba sisi tunaweza tukawa wakubwa na wakongwe, lakini hao wanaweza wakawa bora kuliko sisi. Kwa hiyo tunaamini kwamba ili uweze kushinda na kuqualify, maana yake huwezi kuwa bingwa bila kushinda mchezo wa kesho. Kwa hiyo muhimu ni kwamba tunaamini tunaenda katika mazingira ya kuheshimu, kuwaogopa na vile vile kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kuwaheshimu wapinzani na tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri mechi ya kesho.
Asante kiongozi.
Asante sana.
Ambaye ni kiongozi wa timu ya Slim View.
Mmejiandaje kwa ajili ya mchezo wa Simba Sports?
Mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, alhamdulillah rabbil alamin. Kesho tunacheza mchezo wetu wa pili kwa sababu jana tulicheza mchezo wetu wa kwanza na tukapata draw. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho inshallah.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo ni kubwa kwa Tanzania bara, sasa hivi katika ligi kuu iko nafasi ya pili. Ukiangalia mchezo wenu wa jana umepotezwa. Vipi mmejiandaa kwenda kuwakabili hao?
Tumejiandaa vizuri na hilo wachezaji pamoja na benchi la ufundi tunajua kwamba Simba kwa Tanzania hii ni timu kubwa. Kwa hiyo kama walivyozungumza wao na sisi tunawaheshimu, tukijua kwamba tunaenda kucheza na watu ambao wako vizuri na katika ligi wako mtu wa pili na pia kwa katika mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo timu tumejiandaa vizuri na mpaka leo asubuhi wachezaji tayari walikwenda kufanya recover. Kwa hiyo tuko vizuri, tumejiandaa vizuri. Cha pili na cha kwanza, lakini kama nilivyozungumza mwanzo kwamba mwalimu ndio anajua niingize kikosi cha kwanza ama kikosi cha pili, lakini sisi vile vile tuko katika kugombania hili kombe au kugombania nafasi ya kwanza katika ligi hii. Kwa hiyo tutegemee kuona kikosi chetu cha kwanza, hatutokuwa na kikosi cha pili.
Shukrani.
Okay, asante.